Tija katika uzalishaji wa mazao ya kilimo hutegemea sana teknolojia ya kilimo, utaalamu na upatikanaji wa pembejeo bora ikiwemo mbolea. Mheshimiwa Spika, katika msimu huu wa kilimo 2022/23 matumizi ya mbolea yaliongezeka kutoka tani 363,599 hadi tani 538,000, sawa na ongezeko la asilimia 48. Ongezeko hili limetokana na upatikanaji wa mbolea ya ruzuku ambayo serikali imekuwa ikitoa kuanzia msimu wa kilimo 2022/23 kipekee 2023. Kipekee nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa upatikanaji wa mbolea nchini unaimarika. Mheshimiwa Spika, ongezeko la matumizi ya mbolea limeenda sambamba na ongezeko la uzalishaji hususani mazao ya chakula, ambapo upatikanaji wa chakula sasa umeongezeka hapa nchini. Mheshimiwa Spika, matarajio ya mahitaji ya mbolea kwa msimu wa kilimo 2023/24 ni tani 849,219. Hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 8 2023, upatikanaji wa mbolea umefikia tani 480,622, sawa na asilimia 56.6 ya wastani wa mahitaji ya mwaka. Na katika msimu huu wa kilimo, serikali itaendelea kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima ili kuwapunguzia makali ya bei ya pembejeo hii muhimu katika uzalishaji. Hivyo nielekeze sasa Wizara ya Kilimo kusimamia kikamilifu ugawaji wa mbolea yenyewe kwa wakulima, ikiwemo kuongeza vituo vya mauzo ya mbolea na kuboresha mfumo wa upatikanaji wa mbolea hiyo kwa wakulima, pamoja na kuvisogeza vituo hivyo karibu na wananchi kwenye maeneo yao ya vijiji. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie hali ya masoko ya mazao yaliyovunwa msimu wa 2022/23. Katika kuhakikisha kuwa mazao yaliyovunwa katika msimu huu wa 2022/23 yanapata soko la uhakika, bei mzuri na nchi kuwa na uhakika wa usalama wa chakula, serikali kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA imepanga kununua tani 305,000 za nafaka. Hadi kufikia tarehe 5 Septemba 2023, jumla tani 175,000 za nafaka sawa na asilimia 57 za lengo zimeshanunuliwa kupitia katika vituo 75 vilivyopo katika kanda 8 za NFRA. Nitumie nafasi hii kuielekeza Wizara ya Kilimo tena kupitia NFRA kuimarisha miundombinu ya uhifadhi ili kuepuka kupoteza mazao ya chakula yanayoendelea kununuliwa. Mheshimiwa Spika, katika msimu wa 2022/23 bei za mazao mengine ya biashara zimeendelea kuimarika, hususani mazao yanayotumia mfumo wa stakabadhi ghalani. Mathalani zao la kakao linalolimwa kwa wingi wilaya ya Kyela na Mvomero, bei imefikia shilingi 8,700 kwa kilo ukilinganisha na bei ya awali ya shilingi 2,500. Kwa upande wa mbaazi, bei imeongezeka kutoka shilingi 1,500 kwa kilo hadi shilingi 2,200 kwa kilo katika mikoa ya Ruvuma, Mtwara na Lindi, lakini pia mkoa wa Manyara. Bei ya ufuta imeongezeka vile vile na kufikia shilingi 4,000 kwa kilo ukilinganishwa na bei ya awali ya shilingi 1,000 mpaka 1,200 kwa kilo msimu uliopita. Nitoe wito kwa wakulima nchini waendelee kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mazao haya kwa sababu tumeanza kuona tija ya bei nzuri inayopatikana. Hivi karibuni kulionekana video kutoka wilaya ya Nanyumbu, wananchi wakicheza ngoma wakisherekea kupatikana kwa bei nzuri ya zao hilo.